Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Leo mzee wa Utopolo nimetembelea duka la Shutikali. Nimekutana hapa na pamba za Yanga kama nilivyokueleza za ndizi ndizi. Hizi zinapatikana kwa bei poa kabisa 25,000 chapa GSM. Kama utapenda ile mahindi mahindi nao 25,000 hiyo hiyo. Ila ukija kwa chini huku kuna viatu. Hivi viatu bwana ni 45 kwa wale wapenda michezo, unaweza ukaja kujinyakulia kwa 45. Si sehemu nyingine ni Shutikali hapa Palestina. Unaweza ukaingia hapo ukajipatia vitu vyako. Ila ukitoka hapo sasa unakuja unakutana na mambo yale ya Morrison Morrison. Morrison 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 Morrison.
Watu wengi sana wamekuwa wakipenda zaidi waweze kuitazama sura yako kwa sababu sura yako imekuwa ni adimu, lakini pia hapa kuna picha ya Moringa, lakini pia na huu mdoli. Kila unapoenda unakuwa nao. Vina maana gani hivi vyote?
Hivi bwana, nilikuwa napenda sana kwenda na mwanangu Taifa. Sasa baada ya kupigwa pigwa pale Taifa, mwanangu kwanza kuzomewa zomewa njiani. Basi yule mwanangu sasa alikuwa tukifika Gongo la Mboto anamwagiwa michanga, saa nyingine anasukumwa kama anavyosukumwaga mimi baba yake. Sasa mwanangu ule baada ya kuona mambo kama yale yanatokea tokea kusukumwa sukumwa, akasema mwanangu, baba, kumbe shule yenyewe unaipataga kama hii barabarani. Kuanzia leo mimi Taifa unipeleki tena. Na ananijua mwanangu mimi nikishashinda kwanza pale nyumbani waga siongei. Sasa ina maana sasa akachukulia ile kusukumwa sukumwa kumwagiwa michanga, akaona mimi baba tena Taifa mimi basi. Na alikuwa anapenda kweli kwenda na mimi. Sasa nilikuwa namkamata namna hii. Sasa baada ya mwanangu kukataa ndo nikaona sasa maele mazoea kama nilikuwa nimeshajilemaza kumkamata mwanangu. Ndo sasa ikabidi nikakichukua hiki kimdolidoli hiki nikawa natembea tembea nacho. Unaona? Kwa hiyo yale ilikuwa mazoea kwa sababu ya kwenda na mwanangu, lakini alikata tamaa kutokana na yale vipigo vile vya kwenda Taifa ya mfululizo.
Vya mfululizo.
Mpaka kuna siku nilipigwa pale nikataka kumsahau mtoto. Unaona?
Pole sana.
Chupu chupu ni msahau. Unaona? Sasa mtoto akasema mimi baba tena Taifa ni unipeleki tena.
Kwa ina maana sasa hivi yeye anakaa nyumbani anaangalia mpira mpaka ukiisha au inakuwa
Yeye utamkuta saa nyingine kwenye TV utamkuta aende, yeye utamkuta akiona mimi nishavangwa anajua baba anaenda Taifa. Basi ikifika saa 10 anachukua kisimu chake au kiredio anatega kwenye sikio anasikiliza mpira. Sasa akishaona matokeo mabovu, kwanza yeye mwenyewe akishaona napuliza vuvuzela saa 12 narudi nasikia baba leo furaha. Lakini akishaona kimya, akishaona leo kimeshanuka huko. Kwa hiyo ina maana sasa ni yale mazingira ambayo yaliweza kutokea ndo kile mwanangu akakataa tena kwenda uwanjani.
Na siku ambazo mkipoteza mechi labda hali ya nyumbani waga inakuwaje?
Yaani mimi nikipoteza mechi kwanza waga siongei. Kwanza wenyewe wanajua kabisa wakishaona mimi nakuja vuvuzela nimelikunja, unaona ile vuvuzela linakunjika. Wakishaona limeshakaa hivi fupi, alafu nimelipiga hapa hapa. Wanaona huyu tena leo sio kumuongelesha. Kwanza nikifikaga pale waga siongei, ni mtu sebleni sebleni chumbani kulala. Sasa mimi mpaka viatu vyenyewe mwanangu mwenyewe waga ananivua, yani hata kuvua viatu vyenyewe tena ishakuwa shughuli. Na pale nyumbani jinsi palivyo, unakuta saa nyingine wanakuja wanagonga kwa sababu kule nyumbani mimi siku Yanga inacheza watu waga anajua kabisa leo tayari kimeshawaka huko. Kwa hiyo waga anapata taarifa kutoka kwa kama unavyoliona. Ili waga naliwasha saa 12 ile kukipambazuka hapo mtaani ni vurugu pale nyumbani na CD ile ina nyimbo si chini ya 20 za Yanga. Kwa hiyo waga nakiwasha pale. Kwa hiyo sasa anasema huyu anatupigia kelele, sasa subiri ikigongwa hapa halali. Na kweli sasa Yanga ikipigika huko pale nyumbani mimi waga silali, mimi mpaka nyumba naikimbia siku 4 siku 5 mtaani sionekaniki. Unaona kutokana na nini zile vurugu ambazo mimi waga nazifanya. Yaani ndio maana kwambia mimi siku Yanga inacheza tawi ile nyali yoni ndani kwa vurugu nilizokuwa nazo. Na hii picha ya Moringa niliweza mimi kule nyumbani wananijua kama Hamisi Tambwe. Yaani yule mchezaji wa Yanga nilikuwa nampenda sana, na hasa siku ile ilipo lile goli la mkono lile alivyo la Simba lile.
La Simba.
Sasa wale Simba baada ya kupigwa lile goli na sasa wale waanza kupigwa ile mibomu na kuanza kukimbia kule nje, mpaka nikasema yale nikawa tumekaa na shabiki mwenzangu wa Yanga nikamwambia bwana yale matenga yale mafuso amebeba matenga ya nyanya mbona anakimbia sana kule nje, kumbe ni watu wa Simba anakimbia yale magoli yalivyokuwa mekundu mekundu. Nikasema labda matenga ya nyanya yanaelekea pale siku na ile shortcut kuelekea soko la Temeke. Nikajua yale matenga ya nyanya yapo kwenye mfuso anaelekea nani Temeke, kumbe ni hao Simba anakimbia. Sasa yule Tambwe nilikuwa nampenda sana mpaka watu wakanibatiza huyu jamaa Tambwe huyu. Kwa kule nyumbani kana anaitwa Tambwe. Sasa huyu bwana niliweza kumnunua siku hiyo na kumweka hapa. Ya tulikunyugwa goli 3 buyu na nani hawa polisi. Kila mmoja pale uwanjani alio tayari, wengine wenye lonye.
Walikuwa ni Kagera Sugar.
Hamna. Polisi hiyo. Hao walikuwa polisi kipindi kile cha Matola. Wewe una kumbukumbu? 3 hizo buyu. Unaona bwana?
Sasa da tunatathmini pale huku na huku itakuwaje na tutarudi rudi vipi? Polisi alishatukandamiza. Alafu huyu Matola mbona kila katakata anatufunga funga sisi? Alipokuwa alipula anakuja anatunyanyasa, kaja polisi anatunyanyasa. Ili kila mmoja anatathmini pale. Huyu bwana sasa ikabidi sikuwa anajitolea ile kama kiwangu wangu. Ndio huyu bwana anasawazisha goli zote tatu. Sasa nikaona huyu jamaa sasa naanza kumpenda. Ina maana hapa tulikuwa tushakufa goli tatu hapa. Ndio nikaanza kumpenda huyu bwana, nikaichukua ile picha siku ile ndo nikaiweka hapa. Kwa hiyo bila huyu siku tulikuwa tunakufa tatu buyu kama za Kagera.
Tunahitaji kuiona sura yako na pia utatoa namba yako kwa wale ambao watataka huduma ya ujenzi pia waweze kukufikia kwa karibu.
Namba yangu bwana ni 0716 32 61 99. Labda naweza nikairudia tena au 0716 32 61 99.
Unaweza kuirudia?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi naweza nikawaambia watu. Kuna watu wengine wanasema mimi nimetafuta umaarufu labda kuisema Yanga. Mimi sikutafuta umaarufu. Unajua Muhehe ana umaarufu tangia nchi haijapata uhuru. Sasa Muhehe hata ukiongozana sasa hivi ukaenda kuomba kazi, ukataja mimi fulani bini fulani natoka sehemu fulani, alafu na mimi nikataja bwana mimi Mashaka Kapingo natokea mkoa wa Iringa. Mimi Muhehe napata kazi kutokana na Muhehe ana umaarufu. Hivi wewe kipindi kile Iringa labda nchi inagombea uhuru tu, mimi nachukulia kama mkoa wetu wa Iringa. Kule kwetu kule kuna Chifu Adam Sapi Mkwawa. Mkwawa aliweza kupigana na wale Wajerumani wale katika ile milima, lakini yule mzungu alikuwa anatumia silaha za moto. Huyu Mkwawa alikuwa anatumia migoha. Migoha, watu wengine ukimzungumzia migoha huwezi kuelewa, mikuki yani. Sasa ule Iringa yenyewe ndio maana unakuta Iringa watu wanaweza kusema hii Iringa kwani ina maana gani? Unajua hii mikoa ina tafsiri zake.
Majina.
Sasa Iringa ile ilikuja kutokana na baada ya kumpiga yule bwana ndio watu wakasema huyu jamaa mkumuona huyu Iringa huyu, unaona bwana. Iringa yani analinga. Ndio ikaja ile jina la Iringa ile, unaona bwana. Ndio maana siku ile mimi nilitumia ile hasira kutokana na kufikisha ujumbe. Baada ya kusema hii Yanga mbona imelegalega, ndio nikatumia ile neno la utopolo. Kwa hiyo haikuwa na nia mbaya ni
Sasa kwa wale sasa ambao wamezipata namba zako sasa wanataka labda kuwasiliana na wewe. Sura yako sasa utaionaje? Na tulikuwa nataka waone hata sura yako ili hata akifanya mahusiano na wewe awe na kumbukumbu ya kuitambua sura yako.
Hilo mbona halina shida. Mimi sura yangu hii hapa haina wasiwasi. Mimi sura yangu hii hapa. Kwa wanaotaka na hiyo contract wanaweza wakatafuta sura yangu wakaipata. Sema haya napendaga kuyavaa nikiwa naenda zangu taifa pale. Ndio maana waga naiweka mimi kwa hiyo waga nametisha kwa sababu hii ya njano njano, nikiangalia manjano njano nini kichwani njano kijani. Kwa hiyo ndio maana unakuta napenda sana kuvaa haya. Mimi sura yangu waga sifichi. Mbona nikiwaga nyumbani kule waga natembea bila miwani. Sema mimi nimezoea sana kwa wakati nakwenda taifa ndio waga na yavaa haya. Kwa hiyo sikuwa na nia mbaya, lakini wenye nia mbaya na wanaosema kwamba mimi nahitajia Yanga, mimi sihitaji Yanga. Mimi ingekuwa Yanga nahitaji mimi kwanza hata taifa kwenyewe nisingekuwa nakwenda kwa vipigo vyote vile, mimi usingeniona. Na sasa hivi walikuwa wanasema kwamba mzee wa Utopolo anaiharibu Yanga sasa. Mimi nakwambia matawi asilimia kubwa Tanzania nzima wananipigia mimi simu, wanakwambia bwana, Yanga ikiwa anacheza tunataka tuje tu, tunataka tukutumie pesa tukupe yani offer, tuje tukuone live, sio kukuona tu kwenye TV ndugu yangu. Yani mambo unayoyasema na kweli yanatokea. Mambo unayoyasema na kweli. Ya simu akamwambia bwana, sisi tutakutumia nauli, utakuja hapa na wananitumia kabisa kwenye Tigo Pesa. Mimi na draw pesa zangu, mimi nakwenda na narudi. Kwa hiyo ina maana yule anayesema kwamba mimi hataki kuniona uwanjani, mimi nataka ligi ikianza nione anakuja kunirushia kwenzi, alafu ndo tutaona mimi na yeye nani zaidi. Lakini yeye mwenyewe kashaona kitu gani kinachoendelea ndani ya Yanga. Mimi sina bifu naye. Hata chembe, hata kiniita, hata kesho mzee mwenzangu njoo tuongee. Mimi niko tayari tuongee kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombee fito? Niunga mkono, sio shabiki, mpaka matawi yenyewe ananiunga mkono akamwambia bwana wewe uko bega kwa bega na sisi. Unaona bwana. Kwa hiyo ina maana wewe endelea kuongea hivyo hivyo mpaka atakayojirekebisha. Kama unavyoona sasa hivi GSM imeingia na miguu yote minne si mitano ile. Wamwache GSM afanye vitu vyake, wasiseme wao wanaingilia ingilia mambo kwenye nje ya mikataba. Hivi nje ya mikataba kivipi? Hivi mimi nimeenda kupanga nyumba sehemu.
Mkataba wangu unasema utakao unafagia uwanja, utakao unafagia choo. Unaona bana, katika kukaa kwangu nimeona kuna kakreke kanyufa kametoka kwenye kuta. Nikaenda kununua simenti, kuna ubaya gani? Sasa wewe unataka mimi nikugee hela ili ni baada ya kununua simenti mfuko mzima uende kanunue nusu mfuko usitosheleze kuziba kile kiraka. Mwache GSM afanye vitu vyake, si nje mkataba. Si hela yake. Ile hela ipo ndani ya Yanga, ile nje, ile hela ipo nje ya mfuko wa GSM, kwa anajitolea yeye kama yeye. Na bila GSM mimi nakwambia pale sasa hivi wengi walitaka kufuta na walitaka kuvunja mkataba pale. Wengi mno walitaka kufuta, lakini GSM kajitolea. Unaona Yanga sasa hivi imetulia pale. Lakini wamuache GSM afanye vitu vyake. Awe nje ya mkataba, awe ndani ya mkataba, wamwache. Tunataka ile Yanga. Kwanza yeye mwenyewe mwenyekiti mwenyewe alishasemaga kwamba ikifika mwezi wa 5 anataka kuweka ile Yanga ile kama ya hisa ile, yani mwekezaji achukue timu moja kwa moja kwenye mfumo wa hisa ule. Ye mwenyewe alitamka. Sasa sijui vidudu gani vilitoka vinakotoka huko na njanja zao vinakuja vinapalama palama tu pale, ili mradi tu sio mwezi wa 5 upo karibu. Sasa naona huyu akichukua timu hapa hapa tutakufa njaa hapa. Sasa tufanyeje? Ngoja tung'ate ng'ate imbao ipasuke, ujenzi usiendelee. Ndo wakang'ata ng'ata kweli kama unavyoona, lakini mimi naona wameshindwa, washaondoka. Kwa hiyo sasa tuendelee kujenga Yanga tena, Yanga bomba, Yanga nzuri, Yanga ile tunaoitaka wananchi ambao unakwenda uwanjani watu msimu ujao mimi nakuhakikishia kabisa hakuna mwana Yanga ambaye utakamwona amevaa msuru nani mguu wa nyumbani pale Taifa. Tunakwenda tukiwa mikono juu, mwendo wa mateka, tunarudi mwendo wa mateka, hakuna anayelia. Ukiangalia sasa hivi unakuta vizee vizetu vipo pale Taifa, unakuta kanalia mpaka unakaonea huruma, mpaka unasema mama, unakuja kutafuta nini ndugu yangu, utakuja kufa bure. Lakini kwa sababu timu anayependa anaendelea kuja uwanjani. Kwa hiyo sisi bado tuendelee kuisupport timu yetu, wanaokata tamaa wacha akate tamaa, lakini msimu ujao waliokata tamaa wenye uwanjani watakwenda. Waendelee tu, tuendelee kumsupport GSM. Yaani mimi hata ukiniuliza sasa hivi viongozi na GSM nani abaki na nani atoke, na kwa mimi yani bila kupepesa macho, haya hapa haya, mimi haya hapa haya, bila kuvaa miwani, nakwambia mimi namtaka GSM achukue timu.